Ndugu waandishi, niwashukuru kwa kunikaribisha kwamba nizungumzie masuala yanayoendelea hapa Kigoma. Kwa sehemu kubwa nitazungumzia bandari ya Kigoma na bandari nyingine ambazo ziko kwenye ziwa Tanganyika. Nafahamu kwamba liko suala ambalo linaendelea sasa hivi Kigoma, kama tulivyosikia kwenye vyombo vya habari, linalohusu mashirikiano kati ya Burundi na Tanzania. Lakini tuangalie Kigoma kwanza kama eneo ambalo kihistoria limekuwa ni muhimu katika sekta ndogo ya bandari na usafirishaji majini. Bandari za ziwa Tanganyika kama ambavyo tumekuwa tukisema, sasa hivi ziko katika kasi ya kufanyia matengenezo, kuziendeleza na kuziboresha kama inavyopangwa au ilivyo mpango mkuu na mpango mkakati wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, chini ya usimamizi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, lakini bodi ya wakurugenzi ya mamlaka TPA, na sisi management na wafanyakazi kwa ujumla. Katika eneo hili la ziwa Tanganyika kwetu ni rasilimali kubwa. Najua Tanzania imebarikiwa kuwa na maji mengi upande wa bahari, lakini na maziwa makuu kadhaa makubwa yanayoeleweka haya matatu, la Victoria, Tanganyika na Nyasa, lakini tuna maziwa mengine kama Rukwa ambayo hata hivyo taratibu zake za kutumika kwa usafiri na usafirishaji ziko katika maandalizi. Kwa hiyo ziwa Tanganyika ni kati ya maziwa hayo. Katika miaka 5 iliyopita kimsingi ilikuwa inafahamika sana sana bandari ya Kigoma. Zipo bandari ambazo zilikuwa zimepangwa kujenga lakini hakukuwa na mafanikio makubwa. Lakini kuanzia mwaka 2015 16 kumekuwa na kasi kubwa sana ya kujenga bandari mbalimbali. Na sababu yake kubwa ni nini? Mahitaji kwa maana ya biashara, lakini mahitaji ya kijamii ni makubwa sana kuliko hata miundombinu. Wanasema demand and supply. Kwa hiyo yale mahitaji ambayo ni demand ni makubwa sana kuliko uwezo au supply end ambayo yanatakiwa hudumie maeneo hayo, na inajidhihirisha wazi unapoangalia bei za vitu madukani, lakini ukaangalia bei za vifaa vingine kama hivi vya ujenzi, ukiacha nguo, ukiacha vitu mbalimbali ambavyo vinauzwa vikitokea mashariki ya mbali, yani maeneo ya nje ya Tanzania, kutokea Dar es Salaam kwenda nchi nyingine za Arabuni, za India, za Japani, za China. Vitu hivyo unaiona tofauti kubwa ya bei kati ya Dar es Salaam au kule vinavyotoka na mahali ambapo vinauzwa, kwa maana maeneo mwa magharibi ya Tanzania, lakini pia kwa nchi ambazo TPA inazihudumia kama Rwanda na Burundi na DRC na Zambia. Hii ni kwa sababu ya miundombinu ambayo inatakiwa kuboreshwa sana kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama za usafirishaji, na mara ukishapunguza gharama za usafirishaji basi utakuta bidhaa zinapungua. Kwa hiyo unakuwa si tu unakuza uchumi, lakini unaongeza uwezo wa mwananchi wa kawaida mwenye mapato ya kawaida kukidhi mahitaji yake kwa kununua vitu vingi kwa fedha hiyo hiyo. Kwa ndio maana serikali ya awamu ya tano imehakikisha kwamba sasa miradi yote ya bandari mbalimbali katika maziwa yote likiwemo ziwa Tanganyika inaboreshwa au inasimamiwa na inakuwa kwa kasi ambayo inakubalika. Hakuna muda wa kupoteza. Nadhani wote tunakumbuka msukumo ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu aliuweka kwa TPA mnamo tarehe 18 Desemba mwaka jana, akisisitiza haja ya kukamilisha ujenzi, haja ya kufungua bandari hizo, na sisi tumeitikia mwito huo, na kama nilivyosema wakati ule, kwa kweli umetutia shime na umetutia nguvu ya kuhakikisha tunaendelea. Kwa bandari ambazo ziko hapa, kwanza kuna hii bandari kubwa tunayoiona hapa ya Kigoma. Hii ni bandari kongwe ya siku nyingi, na kimsingi siku za karibuni imeongeza kasi kubwa sana, kwa sababu Katika uwezo wake wa kuhudumia shehena na pia katika kuhudumia abiria na uwezo wa kupokea meli nyingi, imeweza sasa kuanza kuipikwa hata Mwanza, ambao huko nyuma ilikuwa ni bandari kubwa zaidi katika bandari zote za maziwa makuu. Lakini shehena hata mapato upande wa Kigoma sasa yamekuwa makubwa kuliko hata Mwanza. Ni bandari ambayo yenyewe ni makao makuu ya TPA kwa upande wa usimamizi wa bandari zote nyingine zilizo kwenye ziwa hili. Tunaendelea na mpango wetu ambao sasa umekamilika wa usanifu kwa ajili ya kuimarisha gati la abiria, na gati hili ni muhimu kwa sababu wenzetu wa shirika la meli la taifa Marine Service Company Limited au maarufu kwa MSL tayari wako katika mpango wa kukarabati meli zote ambazo zilikuwa kwenye ziwa hili, ziko nyingi, lakini tunaweza kuiona mwongozo hapo nyuma iko Liemba kule kwa mbali, iko Sangala. Basi meli zote hizi zinakuja kukarabatiwa na tunao uhakika katika kipindi cha miaka 2 hivi zote zitakuwa kwenye maji. Sasa hilo linatia matumaini makubwa, lakini tunao taarifa kwamba ziko meli kubwa mbili ambazo tayari ziko katika hatua za manunuzi mpya ambazo nazo zitachangamsha, lakini kubwa kuliko yote ni ile ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 4,000 za mzigo ambao kwa kweli itakuwa ni mkombozi mkubwa sana. Kwa hiyo bandari ya Kigoma ni bandari ambayo na yenyewe inakwenda kuimarishwa zaidi, lakini tunafahamu pia kwamba katika miaka 2016 kwenda 17 tulianza kuimarisha uletaji wa mitambo mikubwa. Iko kreni ambayo inatumika, hivyo iliweza kutuwezesha kuanza kupata meli nyingi zaidi hizi za wazawa ambao wako ndani ya Tanzania upande wa Kigoma, lakini pia wa kutoka Burundi, DRC na Zambia. Kwa hiyo bandari ya Kigoma ndiyo kihistoria imekuwepo, na kwa sababu imeungwa na reli kutoka Dar es Salaam inakuwa muhimu sana kuimarisha reli hiyo, na matengenezo ambayo yamefanyika yamesaidia sana katika kuendeleza bandari ya Kigoma kwa upande wa reli. Tunafahamu kwamba mpaka miaka 2015 kwa mfano hakukuwa hata na reli moja treni moja ya abiria ambayo ilikuwa inafika Kigoma katika kipindi hicho. Zote zilikuwa zimesimama baada ya wenzetu wale waliokuwa wamebinafsishwa shirika hilo la reli kushindwa kulifanyia kazi kabisa. Lakini tangu pale kumekuwa na treni mbalimbali na nyingi zinaingia hapa bandarini zikiwa na makasha. Tumeona kampeni mbalimbali na kwa kweli wenzetu wa Burundi lakini pia na DRC wamekuwa ni watu waliofaidi sana huduma za namna hiyo. Kwa hiyo hiyo crane imefanya kazi, lakini tumefufua baadhi ya mitambo ambayo ilikuwepo, tumefanya ukarabati wa baadhi ya majengo, na miradi tunayozungumzia kwa sasa hivi ni pamoja na ofisi kubwa ambayo itaweza kubeba na wadau wengine kama vile TRA na uhamiaji. Tunajenga ofisi kubwa ambayo ina square mita 3,000 kusudi iweze kukidhi mahitaji na ongezeko hilo kubwa la shehena linalokuja, na kwa kweli ni ya kisasa na itakuwa inatumia kila kitu kwa kielektroniki. Ni ofisi ambayo itaendana na mahitaji. Kwa hiyo ofisi ambazo tunaziona hapa ndani ya bandari zitabaki kwa ajili ya zile tunaita schedules au vyuo au vitengo tumezoea kuita ambavyo vinahusika moja kwa moja na operation, na hilo litasaidia pia katika ufanisi, kwa sababu mazingira ya kazi kwa wafanyakazi ni muhimu sana. Kwa hiyo tumekuwa na hatua hiyo kwa upande wa bandari ya Kigoma. Tukienda kwenye kituo au terminal ambayo ni sehemu ya bandari hii ya Kibirizi, ndiyo kabisa ujenzi unaendelea, ujenzi mkubwa. Tumeingiza pale takriban bilioni 20 ambazo zitatengeneza gati kubwa sana linaloweza kuegesha boti. Ziko boti ambazo zinabeba mpaka tani 70 na tani 70 tunaongelea semitrela tatu, hiyo inakuwa kwenye boti moja, na zile za chini kabisa zinakuwa sawa na tani 40 ambazo bado ni sawa na magari makubwa mawili tu. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la msingi sana. Hicho ni kituo ambacho boti zile zipo chache ambazo Tumika humu ndani Tanzania, lakini nyingi zinakwenda Burundi na DRC na nyingine chache mpaka Zambia. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana. Sasa lile tunatengeneza majengo mbalimbali ya muhimu. Kuna majengo ya abiria, lakini tunayo majengo matatu ambayo yatakuwa ni magara, tutakuwa na ofisi, lakini tutasakafia vizuri lile eneo. Kwa hivyo likiungana na gati na mifumo ya kielektroniki na miundombinu ya maji safi na maji taka na miundombinu ya zimamoto, itakuwa ni bandari ya kisasa kabisa. Na hii hata kwa wenzetu wa Burundi kwa kweli imewatia shime sana. Lakini katika mfumo huu wa bandari za Kigoma, tunajua kwamba bandari kuu ya Kigoma inabeba zile meli kubwa. Boti ambazo ni kubwa zinatumia kituo au terminal ya Kibirizi. Kwa hiyo tuliona ni muhimu, na hasa kwenye eneo la uvuvi, tukawa na bandari ambayo inafuatia katika ngazi hizo mbili kwa ajili ya kudumia sana shehena ya Tanzania, kwa maana kwenye bandari hizi ambazo ziko ndani ya Tanzania za karibu karibu. Kwa hiyo tunajenga bandari ya Ujiji. Ujiji wote tunafahamu ni eneo ambalo lilitumika kihistoria katika kukumbuka kina Livingstone. Kwa hiyo bandari ile pia iko karibu na ile hoteli ya Livingstone. Kwa hiyo ni bandari ya kihistoria itatumika kwa uvuvi, lakini kwa mizigo yote ambayo inatoka bandari nyingine katika ziwa Tanganyika ndani ya Tanzania. Ile itakuwa bandari ya ndani. Bandari ya Kigoma, kwa maana kituo cha Kigoma na kituo cha Kibirizi kitaweza kuchukua shehena kutoka nje. Kwa hizo ni vituo vya kimataifa, kwa sababu lazima viwe na wafanyakazi wa uhamiaji na wale wa TRA upande wa forodha. Lakini bandari ya Ujiji itakuwa bandari ya ndani na yenyewe ujenzi unaendelea kama ilivyo kituo cha Kibirizi. Kwa hiyo huo ndio muonekano wa bandari ya Kigoma ambayo kwa kweli inakimbia kwa kasi. Tunazo sasa bandari nyingine na ningependa katika hatua hii tuweze kueleza mabadiliko makubwa ambayo TPA imeyafanya kwa kuangalia maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kila mkoa ambao uko kwenye maziwa haya ni vema kwa sababu za maendeleo ya wananchi yake. Kama tunavyojua serikali imekuwa ikiangalia sana urari wa maendeleo kwa pamoja. Basi mkoa wa Katavi ambao makao yake makuu ni Mpanda utakuwa na bandari ile ambayo tumezungumzia sana ya Karema, bandari mpya ambayo ni ya muhimu. Kwa hiyo Karema itakuwa inabeba mkoa wa Katavi, na upande wa mkoa tunaofahamu wa Rukwa wenye makao makuu Sumbawanga, basi ile bandari ya siku nyingi ya Kasanga ambayo tayari inatumika katika kusafirisha simenti kutoka Mbeya Cement kwenda nchi za nje, lakini hata kwa makampuni mengine basi ile bandari inaubeba ule mkoa wa Rukwa na ujenzi wake imepanuliwa, tumeingiza karibu bilioni 4.7 pale, na hizo zimeweza kujenga majengo na magara mapya na kukarabati yaliyokuwepo na kusakafia na kuongeza gati, na hivyo meli kubwa kubwa tayari zinaongezeka. Ukiangalia katika takwimu zetu uuzaji nje wa cement umeongezeka kutoka Mbeya Cement kwa sababu ya hiyo. Kwa hizi bandari tatu, Kigoma ikiwa ndio inaangalia zote, ni bandari ambazo kimsingi zinabeba mikoa yote mitatu ambayo kwa upande wa Tanzania ndiyo inayopakana na ziwa Tanganyika. Kwa hiyo katika mkoa wa Kigoma tunao bandari ya Kagunga ambayo sasa ni maarufu kutokana na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na inafanya kazi tayari. Tunayo bandari ambayo imekamilika na imeanza kazi ya Sibwesa, lakini tunao bandari ya Ragosa. Bandari hizi zote ziko ndani ya mkoa wa Kigoma. Ziko nyingine ndogo ndogo zaidi, lakini hizo zimekuwa ndizo ambazo tayari zinatumika katika kuzalisha fedha na katika kuhudumia wananchi. Ni vizuri kulisema hilo. Ukienda eneo la Uvinza, hata maeneo ya Kasulu, yako mazao mengi sana ambayo kwa mtu ambaye amefika upande wa jirani zetu wa DRC, kwa kuwa kwa sehemu kubwa wanashughulikia zaidi machimbo ya madini, upande wa kilimo wanahitaji mazao vyakula kutoka upande wa Tanzania, na ndio maana tunayo maboti hayo mengi. Kwa hiyo bandari hizi zitasaidia katika kukuza uchumi wa wananchi wa mkoa wa Kigoma, kwa sababu Watakuwa sasa wana ufanisi katika kuhakikisha uuzaji wa mazao ambayo kwa kweli wakati mwingine ukiangalia hali ya usafiri unaweza ukaona wakulima wanapunjwa. Ukiangalia mazao kwa junia au kwa debe mahindi, ukaangalia hata nanasi tu kwenye matunda mboga mboga, ukalinganisha na Dar es Salaam, huku bei bado iko chini ya nusu. Kwa ni wakati mwafaka sasa wakulima nao kwa upande wa mikoa hiyo waweze kunemeka. Na tunakumbuka Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, wakati shirika la reli likisaini mkataba na shirika la chakula duniani World Food Program, ambao sasa hivi wamekuja kutembelea, wanataka kutumia bandari zote, walikubalia serikali rai ya Mheshimiwa Rais kwamba badala ya kuchukua nafaka na mahindi kutoka huko kwingine yakaja na meli mpaka Dar es Salaam, wakati yako mahindi mengi yanauzia Katavi, basi wanunue yale ya Katavi ndiyo yaweze kusaidia nchi za jirani. Hilo limefanyika, na ndiyo maana ukipita kwenye barabara kutoka Kigoma kwenda Mpanda utakuta masemitrola na yale mengine yanayovutana yote yamejaa mahindi kuja kuwapatia World Food Program ili wapeleke, na bandari hizi ndio zinakuwa kiungo. Kwa hiyo kwa kweli ni uwekezaji wa serikali ambao unawarudishia walipa kodi ambao ni wananchi ule uwekezaji ambao umekuwepo, tunaita return on investment. Sasa kwa upande wa mkoa wa Katavi, basi bandari kubwa ni hiyo, lakini tunazo bandari nyingine ambazo zinaendelea kujengwa, na upande wa mkoa wa Rukwa bado tuna bandari nyingine ambazo pia zinajengwa, bandari ambazo ziko maeneo hayo kama ya Kabwe ambayo iko Rukwa, lakini na Kipiri ni bandari ambazo zinatoa huduma tayari na zenyewe. Sasa hivi Kabwe ambayo aliweza kuizindua Mheshimiwa Waziri Mkuu mnamo tarehe 6 mwezi wa 7 ni bandari sasa ambayo ni kubwa, inasafirisha mazao kwa wingi sana. Kitu kikubwa ambacho sasa pia tumeweza kukifanya upande wa TPA, kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza ya wafanyakazi wachache wasiokuwa waaminifu, kama tulivyoona katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja TPA tarehe 28 Desemba, ni kuhakikisha makusanyo yote sasa yanafanywa kwa njia za kielektroniki. Kwa kusaidiana na shirika letu la simu Tanzania TTCL, tumeweza kuvuta mawasiliano kufika karibu bandari zote, na tunavyozungumza kwa upande wa Ziwa Tanganyika tayari bandari zote hizi zina kusanya mapato kwa kutumia mifumo ya TPA ya kielektroniki, na tumewakaribisha wenzetu ambao ni mawakala wa huduma za fedha kupitia simu maarufu wale wakina M-Pesa na Airtel na Tigo Money, ndio sasa tuweze kutumia maeneo ambayo wananchi watataka kupata mahitaji hayo, kusudi malipo hayo yaingie moja kwa moja kwenye mabenki kupitia kwenye mfumo wetu wa POAS ambao ni wa TPA, lakini pia GPG ya serikali kwa kupata control number. Kwa hiyo tukiweza kupata mapato kwa njia ya elektroniki, basi wale wafanyakazi wachache ambao si waaminifu ambao wamekuwa wakituletea matatizo watakuwa hawana nafasi tena, inakuwa ni rahisi kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ya bandari za mkoa huu na hali ambavyo inaendelea, lakini mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi ambapo tumeweza kuendelea. Tuwashukuru wenzetu wa TANROADS ambao kama ilivyo TTCL wameendelea kuhakikisha kwamba barabara za kuingia bandarini kutoka kwenye barabara kuu zinapitika. Kwa mfano baada ya ujenzi wa bandari ya Sibwesa na bandari ya Ragosa, bila kuwa na barabara zinazoingia kule ndani ingekuwa haiwezekani. Kwa hiyo tunajua kadiri fedha zinavyopatikana basi wamekuwa wakiziboresha zile barabara kusudi hatimaye kutoka bandarini huduma zile ziweze kuingia ndani zaidi, au kama kuna mazao yanakuja bandarini kutoka ndani ya Tanzania, basi inakuwa ni rahisi kufikisha pale kwa ajili ya kusafirisha nchi za jirani. Kwa hiyo ndio gharama ambazo tumeweza kuziingiza kwa ajili ya faida ya Watanzania.